Baraka. Baraka. Nifuate.
Baraka,
Mke wangu umeamka? Unaendeleaje mke wangu?
naendelea vizuri mwanangu.
Pole.
Asante.
Kwa nimekuja muda mrefu ila nikaona kuko umelala, nikasema ngoja kwanza nimsubiri.
Sawa, mwanangu yuko wapi?
Ndiyo. Nimwacha na bibi yake nyumbani.
Baraka,
Ndiyo mke wangu.
kuulize kitu.
Niulize mke wangu, kwa niulize, wala usiogope.
Hivi mfano nimekufa utajisikiaje? Labda
Mke wangu, usiongeze neno la kufa. Mimi mwenyewe napenda uendelee kuishi. Kumbuka tuna mengi ya kufanya.
ni kweli sijakataa, hata mimi natamani nipone haraka,
Sasa usiongee, usifike mbali sana mke wangu. Muombe Mungu tupone turudi nyumbani.
nikae na familia yangu tena, natamani, lakini sidhani. Baraka, nikuombe kitu, unaweza ukaja na mwanangu?
Ndiyo mke wangu. Nakuletea kesho mwanangu. Ila bibi yake yule jirani pale palikuwa na msiba, alienda msibani. Ila naye alikuwa na mpango wa kuja.
Nimepumzika sana nikiwa peke yangu, natamani nipumzike na wewe pia, na pia sitamani uondoke, natamani uwe karibu yangu muda wote.
Mke wangu, mimi nakupenda. Muombe tu Mungu kipona turudi nyumbani.
Sawa, ila nimemkumbuka sana mwanangu.
Usijali. Wala usifike kote kwa mbali, mwana anakuletea kesho. Hata naye pia alikuwa anakuuliza.
Baba, baba, mama yuko wapi?
Subiri kidogo anakuja, umesikia?
Nataka kumwona mama.
Usijali mwanangu, tutaenda kumuona. Subiri kama dakika ngapi hivi, umesikia? Tutaenda kumuona mwanangu.
Baraka, nakuomba mara moja. Mtoto mwache, njoo wewe peke yako. Mr. Baraka,
Ndio.
unajua wanaume tumeumbwa na moyo wa kuvumilia maumivu na ustahimilivu. Nikiwa na maana tumejitahidi kwa uwezo wetu tuweze kuokoa maisha ya mke wako, lakini tumeshindwa. Mke wako ametutoka.
Kweli dokta?
Pole sana.
Baba, mbona unalia?
Steve, umeandika nini shuleni?
Andika English na hisabati.
Kweli?
Ndiyo.
Umepata? Usipende sana katuni, umesikia? Mm.
Ya mama. Naona umepumzika na mjukuu wako.
Baraka. Ni kweli.
Ndio, shikamoo.
Marhaba mwanangu, hujambo?
Sijambo mama.
Umerudi?
Ah, nimerudi mama, ndo tunarudi toka kwenye kazi za watu. Ndio, pole na majukumu yote.
Asante. Asante, pole na kazi.
Asante mama, namshukuru Mungu.
Asante. Karibu mwanangu.
Steve, hujambo? Mbona umetulia mwanangu nini?
Pole na kazi baba.
Asante mwanangu, naona umetulia na bibi.
Ndiyo.
Yaani huyu unafikiri anapenda movie. Hivi nimemlazimisha tu anapenda katuni.
Ah, ndio ugonjwa wake.
Alafu nikwambie mwanangu, Steve anapenda sana katuni.
Ndio. Ndio.
Naomba tumkazanie masomo, asome kwanza.
Ah, lakini mama ni kweli akitoka shule ule muda anakuwa anapumzika, ni bora age anaendelea kujifariji naye nafsi yake, tusimbane sana huyo.
Eti?
Anapokuwa ametoka shule naye kidogo age anaangalia angalia hizo movie analizika nafsi yake.
Ni kweli baba.
Ndiyo mama.
Sawa.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Ndiyo mama. Vipi lakini uzima?
Baraka, chakula kiko kwenye kabati.
Ndiyo mama.
Na kuomba tabia ya kusema umekula kazini siipendi. Yaani ni lazima ule nyumbani. Chakula cha nyumbani ni muhimu mwanangu, umesikia?
Ni kweli mama.
Ndio, kula hata kidogo.
Ndiyo. Hata hivi penyewe nimekuja na njaa. Ila nakuja basi mama, ngoja basi kwanza nifike ndani kidogo.
Aya, sawa mwanangu, sawa.
Ndiyo mama. Haya mama. Asante.
Sijakuona kwenye semina. Ilikuwa nzuri. Kuna mhubiri alikuja kutoka Zambia.
Ni kweli ndugu yangu, mwenzio tatizo la mguu lilijirudia tena. Kwao hapo kati nilikuwa nahangaika sana, nimeenda hospitalini, lakini nimetibiwa, naendelea vizuri.
Inawezekana nayo ikawa ni nguvu za giza.
Ni kweli unachosema. Hivi lini tena?
Jumatano ijayo kuna mhubiri mwingine anakuja. Jitahidi uje.
Asante.
Kuna wenzio walikuwa wanaponywa wewe, wanakuja kutoa ushuhuda. Yaani acha. Nitamani hata wewe ungekuwepo.
Asante sana. Nashukuru, najua unaniombea, najua unanipenda sana.
Sawa.
Pia nashukuru kwa kuja kunitazama.
Amina. Amina, nimefurahi kukuona unaendelea vizuri.
Amina.
Ila zaidi nitafurahi nitakapokuona kwenye semina hiyo Jumatano.
Asante sana.
Haya, mimi naenda.
Okay.
Usisindikize. Nililalamika miguu sasa hivi hapo unaweza kunisindikiza. Mimi naenda.
Ndiyo.
Pumzika.
Aya, asante.
Haya, naomba umsalimie sana Baraka.
Karibu tena. Aya, asante.
Haya, okay.
Karibu tena.
Kwaheri, naenda.
Okay, bye.
Haya.